Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika butter cake. Keki hii ni rahisi sana kuandaa. Kwenye bakuli nitaweka sukari, nitaweka bata, nitaweka na mafuta ya kawaida. Kisha natumia mashine, nitaanza kuchanganya mpaka bata yangu na mafuta na sukari vilainike kabisa. Kama unavyoona bata yangu inaanza kulainika na inakuwa nyeupe, yani sukari na bata vinakuwa vyeupe. Nitaweka viini vya mayai, kiini tu, kisha nitachanganya vizuri. Ukichanganya usisahau kukwangua pembeni kama hivyo, ili kila kitu kichanganyikane vizuri. Nitaendelea kuchanganya, kisha nitaweka buttermilk na vanilla. Buttermilk ni kama maziwa ya mtindi yani, lakini sio mazito sana. Kisha nitachanganya. Au unaweza ukatengeneza buttermilk mwenyewe, ukachukua maziwa yale ya kawaida ukaweka na limao. Nikimaliza nitaweka pembeni. Nitachukua sahani, nitaweka unga wa ngano na baking powder, kisha nitachanganya vizuri. Nitachukua bakuli, nitaweka ule ute wa yai, nitaweka na chumvi kidogo. Kisha nitachanganya. Kama una mashine, ule ute ukishautenganisha na kiini, uweke kwenye friji kwa muda, itakuwa rahisi sana kutumia kuchanganya kwa mkono. Nitachanganya mpaka ute utengeneze povu zito kama hapo video inavyoonyesha, kisha nitaweka pembeni. Kwenye ule mchanganyiko wa bata nitaweka unga, kisha nitachanganya. Usichanganye kwa muda mrefu, changanya mpaka huo unga mweupe upotee, na usisahau kukwangua pembeni. Mchanganyiko wangu upo tayari kama hivyo. Nitapiga piga pembeni kutoa unga uliobaki, kisha nitachukua ule ute mweupe nitaweka humo, nitakoroga. Nitachanganya vizuri kila kitu kichanganyikane. Nitaweka ute tena ule uliobaki, nitakoroga vizuri. Nitahakikisha kila kitu kinachanganyikana vizuri, nitaweka kwenye chombo changu cha kuokea. Hapo hiyo karatasi niliweka mafuta inaonyesha iko chini, nilipaka kwa chini. Nitaweka unga mchanganyiko wangu, nitausambaza vizuri. Unaona ni mzito, nitausambaza vizuri sana. Nitausambaza ukae sawa, nitapiga piga ili kutoa hewa. Kisha nitaweka kwenye oven. Nitabeki kwa nyuzi joto 150 kwa muda dakika 35 mpaka 40. Hapo keki yetu ipo tayari, nitaitoa. Nitaiacha hapo ipoe kidogo, kisha nitaanza kutoa hizo karatasi za pembeni. Nikishatoa nitaweka kwenye hiyo rack ili ipoe zaidi. Nitatoa karatasi la juu. Hapo nitaiacha ipoe kabisa, ni iwe ya baridi. Kisha nitaikata. Ni wewe utakavyopenda utaikata vipi. Mimi nilikata katikati, nikaanza kukata vipande pembeni. Keki yetu ndio hii hapo. Sio kavu sana, ila ilikuwa nzuri sana. Keki inavutia, ni tamu. Kama upendi sukari nyingi au upendi keki tamu, unaweza ukapunguza wewe mwenyewe sukari kwa jinsi unavyotaka. Keki yetu hiyo inaonekana vizuri na imechambuka. Ni rahisi jamani. Hata kama una mashine ile mixer au hand mixer ya kawaida, unaweza ukatumia mkono tu na kawaida kama tunavyopika nyumbani, kama mtu ambaye hana. Keki yetu ipo tayari, karibuni, ni tamu. Asanteni kwa kunisupport, asanteni jamani kuangalia video zangu, na wageni karibuni sana sana, nashukuru. Mungu awabariki. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Kuwa free kutoa mawazo yako.